Pasipo maono watu wanaangamia. Vision siku zote ni nzuri sana, watu wakijua wapi tunapoelekea itakuwa ni nzuri sana. Hebu waambie nini maono yetu, na ikiwezekana mbandike sehemu kabisa, ili kila mmoja au anajua maono yale, taswira au dhima, namna ya kuyatekeleza yale maono. Tuangalie zile tunu, core values. Baada ya hapo tuangalie maeneo, vipaumbele vya maeneo ambayo tunayashughulikia kwa sasa, itakuwa ni nzuri sana. Lakini pia tutembee katika neno linalotuongoza kwa mwaka huu wa 2026 katika Nehemia 2:18b inayosema haya na tuondoke tukafanye nini? Tukajenge. Ili nayo mchungaji uhakikisha kila mmoja anaelewa vizuri na anatembea kwenye neno hilo na analitendea kazi, ili kusudi baada ya mwaka ukwisha tufanye tathmini kwa namna ambavyo mstari huo umekuwa baraka sana kwetu. Lakini pia ujumbe wangu mwingine ni huu: tufanye kazi kwa bidii na maarifa na kuongozwa na mpango kazi wa usharika. Usharika uwe na mpango kazi ulio wazi wenye sifa zote za action plan, za mpango kazi na unaotekelezeka, na tutekeleze, na washarika wote waujue mpango kazi wa usharika. Katibu mtunza hazina, chukua hilo tafadhali, uje ikiwezekana uje ushinde huko siku mbili tatu, uwasaidie kuandaa action plan, lakini uwasaidie pia hata baadhi ya mambo ya kiutendaji, kiutaalamu kwa kuchukua kutoka ofisi yako. Watu wa WASA, hebu tufanye kazi kwa bidii na maarifa na kuongozwa na mpango kazi. Hata pale nyumbani uwe na mpango kazi. Usiishi bila mpango kazi, utakuwa kama kukukuku hivi. Ila sisi wanadamu ambao Mungu ametupa akili, tunaishi kwa nini wapendwa? Hata ninyi wanafunzi, ishi kwa mpango. Miaka 4 ni michache sana. Sawa? Usipokuwa na mpango, zero inakusubiri. Weka mpango wako. Weka mpango. Ukiona topic ngumu ngumu ile, hiyo hiyo basi ndio concentration yako iwe hiyo. Sawa? Time is very scarce. Time is very limited. You know? That time is limited. Therefore, you're supposed to have very good action plan. Action plan. Na uwe nani na timetable ambayo ni nzuri. Timetable, ratiba nzuri. Nasema nitasoma hili, nitasoma hiki. Ukiona hujaelewa, kamuulize mwalimu. Sawa? Usikubali kulala na ukaacha kitu hujakielewa.